Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mama Taifa Evah Mwalili ndani ya Ligi ya Washindi. Katika Ligi ya Washindi tunatangaza tu ushindi wa Mwenyezi Mungu. Katika Ligi ya Washindi tunasema ya kwamba tutang'ang'ana hivyo hivyo mpaka tufike Galilaya, mahali petu pa ushindi. Haleluya! Natumai kwamba uko mzima kabisa. Karibu sana katika makala haya ya Usemi wa Mama Taifa. Na unajua ulimwengu wa leo umejawa na dhambi nyingi sana. Wacha tuseme tu ukweli, dhambi nyingi. Yaani wewe ukiangalia mambo vile ambavyo yanafanyika katika ulimwengu wa leo, mauaji, watu kufanya vitu fani tu mpaka unashangaa, hey, kwani watu siku hizi wameacha kuogopa Mungu? Unajua, yaani mtu anafanya tu kitu tu, unashangaa huyu mtu kwani haelewi Mungu, hata haogopi Mungu. By the way, the fear of the Lord imeshatoka katika maisha ya watu. Mungu atusaidie sana. Katika kizazi hiki tutaweza kumrudia na tujue kwamba the fear of the Lord itatufikisha Galilaya. Wakati ambapo tunakaa tunaangalia, tunaona kwamba hapana, siwezi nikafanyia mwenzangu mambo kama haya. Unaogopa hata Mwenyezi Mungu, tutabarikiwa. Manake tena, hebu nikuulize, hata Biblia inatuuliza katika Warumi 6 mstari wa kwanza, ya kwani tutakaa katika dhambi ndio neema ya Mwenyezi Mungu iongezeke? Eti tukae kwenye dhambi so that the grace of the Lord may increase. Hapana. Lazima ifike mahali ambapo mimi na wewe tutaangalia dhambi na tutasema ya kwamba hapana. Unajua, lazima society ifike, jamii ifike mahali ambapo itaangalia dhambi na kusema ya kwamba hiki ni kibaya na sitakitenda. Hii ni njia ambayo ni potovu na sitaipitia. Manake yani ni kama tumetenda dhambi kabisa tukijua kwamba Mungu ni wa huruma, Mungu atanisamehe, Mungu is slow to anger. Manake hivyo ndivyo ambavyo Biblia inatupatia picha ya Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye ni mwepesi wa hasira. Unajua, anadhairi hata maovu, anatusamehe hata tunapofanya makosa. Lakini Biblia, the same same Biblia inauliza, ya sasa tukae kwenye dhambi ndio neema ya Mwenyezi Mungu iongezeke? Hapana. Lazima tufike mahali tuseme ya kwamba we cannot take the grace of the Lord for granted, na tuishi maisha ambayo ni ya haki, maisha ambayo ni ya kuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu usipoogopa Mwenyezi Mungu dhamira yako inakufa kabisa. Na unajua dhambi huwa inaleta kifo. Dhambi huleta kifo. Ukizoea dhambi hivi hivi, ukizoea kufanya mambo yako bila hata kuogopa Mwenyezi Mungu, mwishowe utashuhudia kifo. Kwa hivyo kwa nini tufike kiwango kama kile? Na tunajua ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu iko hapa. Kwa hivyo tuambie Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya neema yako Bwana tusamehe na hatutarudi pale tena. Nataka nizungumze na wewe, nataka nizungumze na jamii ya leo, nikuulize, je, tutaishi kwenye dhambi ndio neema ya Mwenyezi Mungu iongezeke? Hapana. Lazima ifike wakati, na wakati ndio huu. Angalia dhambi, ogopa dhambi, ogopa Mwenyezi Mungu. Bure tutaumia na tutakufa. May the Lord help us ya kwamba hatutachukua neema yake for granted. Barikiwa kabisa na tukutane Galilaya.